Naiona serikali yote iko hapa. Ziara hii haipaswi kusimamisha shughuli za serikali. Kwa hivyo nashukuru kwamba mpo hapa kwa sababu ya uzinduzi wa ziara. Lakini baada ya hapa ningependa wanaojumuika kwenye ziara wawe wale wenye sekta zao tunazozitembelea. Wengine warudi wakafanye shughuli za kawaida. Na tukimhitaji mtu ambaye hayupo tutamwita. Lakini naomba shughuli za serikali zisije zikasimama. Maana ziara hii ni ya muda mrefu, sio ya siku mbili au tatu. Tutakwenda mpaka mwisho wa mwezi. Kwa hivyo ni vizuri shughuli zikaendelea. Lakini pili, niwaambie wale ambao tunakwenda kule katika mikoa yao waliobakia kwamba wajikite zaidi katika kutoa maelezo ya miradi ya maendeleo ya fedha za Uviko, kwa sababu ndio lengo letu. Tunaenda kukagua miradi ya maendeleo. Nataka nisikie mafanikio na changamoto. Na pale kwenye changamoto basi waniambie ni hatua gani zimechukuliwa. Na hii sio kwa mikoa peke yake, kwa wizara vile vile. Maana huko tunakokwenda tayari ninazo taarifa hapa. Sasa ni vizuri wenye sekta wakawa na maelezo mazuri. Kwa hivyo ndugu zangu, nikushukuruni sana kwa uwepo wenu leo hapa, na tumuombe Mwenyezi Mungu aijalie ziara hii iwe ya mafanikio. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba fedha zile zimetumika sawa sawa. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana, na wale ambao wana sekta zao tukutane kwenye ziara. Asanteni sana.
Inang'ara ng'ara hiyo, ona inapendeza.